Na kwa jinsi ambavyo limetokea limetuumiza sana, lakini kwa kuwa sisi hatuna mamlaka ya yoyote yale zaidi ya kumwachia Mwenyezi Mungu, basi atashughulika na hili. Lakini katika yote hayo tumeshirikiana na mwenzetu na pamoja na wanafamilia, na niseme kama ambavyo nimesema tumekuja na usafiri, lakini pia gari hiyo tutaitumia mpaka kuhakikisha tunafika Geita na tunamaliza shughuli zote za msiba.
Niombe tu wazazi na wengine wote tulioko hapa tujitahidi tu kuwalea watoto wetu na kuwalinda. Na wazazi wote tulioko hapa tuwaombee, maana yawezekana kizazi hiki kimeharibika. Yawezekana hata zamani yalikuwepo, lakini yalikuwa labda hayaripotiwi, labda kulingana na vyombo vya habari. Tukubali kwamba Milka amelala, tukubali kwamba huenda ipo siku tutaonana. Kwa sababu ukisoma kitabu cha Ayubu tumeambiwa kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi ni chache tu, si nyingi, na zimejaa tabu kama kivuli. Milka alikuwa mtoto mdogo. Mimi naamini kwamba hakuwa na ubaya wa kiasi hicho. Lakini wale waliofanya hayo tunamkabidhi Mungu, kwa sababu yeye ndiye mlipaji wa kisasi.
Tufanyeni ibada mbalimbali za kumcha Mungu. Bila ibada hatujafanya kitu chochote. Mimi naona wale watu ambao walihusika katika hili tukio, Mungu atanyoosha mkono wake na wale watu watakamatwa. Watu kutoka Mkonze waliochinja watu kama kuku, lakini wale watu walikamatiwa Makole. Bwana Yesu asifiwe.
Nimekuja Nala, watu wa Nala mmenipokea kupitia viongozi wenu na majirani, mkanikaribisha vizuri. Hata leo nimeuona upendo wenu. Ninawashukuru sana kwa kuja kuungana nami kunitia moyo. Ninaamini miongoni mwenu mlioko hapa hayupo mmojawapo aliyeshiriki katika hili, na kama yupo ajitafakari. Nina uchungu mwingi, watu watatu wameuawa kwenye nyumba yangu. Niliishi nao kwa upendo sana. Wale ambao wako karibu na mimi, ambao tunakutana mara kwa mara, wanafahamu familia yangu, wananifahamu, nami nawafahamu pia. Tunapendana, tunafurahiana kila wakati. Kwa hiyo mimi niombe tu, hata wakati mwingine likitokea jambo lingine la kuhuzunisha au la kufurahisha, tuungane. Ninaomba serikali ya mtaa, serikali ya wilaya na mamlaka zote za kiulinzi na usalama muendelee kuimarisha ulinzi mahali hapa, kwa sababu bado kama binadamu sina amani. Kama binadamu ndani yangu, roho yangu ni jasiri sana, lakini mwili wangu ni dhaifu sana, ni dhaifu sana. Mnaponiona nalia, si kwa sababu siwasikii mnaponihamasisha niwe imara. Moyoni mwangu niko imara kabisa, lakini mwili wangu ni dhaifu sana. Kwa hiyo niwaombe muendelee kuimarisha ulinzi katika maeneo haya na yote yanayotuzunguka, kwa sababu wakati wa tukio kuna baadhi ya majirani nyumba zao zilifungwa kwa makufuli. Maana yake eneo hili haliko salama au halikuwa salama.
Kwa ukweli tunakemea jambo hili la ovyo kabisa, na kwa jinsi ambavyo limetokea limetuumiza sana, lakini kwa kuwa sisi hatuna mamlaka ya yoyote yale zaidi ya kumwachia Mwenyezi Mungu, basi atashughulika na hili. Lakini katika yote hayo tumeshirikiana na mwenzetu na pamoja na wanafamilia, na niseme kama ambavyo nimesema tumekuja na usafiri, lakini pia gari hiyo tutaitumia mpaka kuhakikisha tunafika Geita na tunamaliza shughuli zote za msiba.
Niombe tu wazazi na wengine wote tulioko hapa tujitahidi tu kuwalea watoto wetu na kuwalinda.
Na wazazi wote tulioko hapa tuwaombee, maana yawezekana kizazi hiki kimeharibika. Yawezekana hata zamani yalikuwepo, lakini yalikuwa labda hayaripotiwi, labda kulingana na vyombo vya habari. Tukubali kwamba Milka amelala, tukubali kwamba huenda ipo siku tutaonana. Kwa sababu ukisoma kitabu cha Ayubu tumeambiwa kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi ni chache tu, si nyingi, na zimejaa taabu kama kivuli. Milka alikuwa mtoto mdogo. Mimi naamini kwamba hakuwa na ubaya wa kiasi hicho. Lakini wale waliofanya hayo tunamkabidhi Mungu, kwa sababu yeye ndiye mlipaji wa kisasi.
Tufanyeni ibada mbalimbali za kumcha Mungu. Bila ibada hatujafanya kitu chochote. Mimi naona wale watu ambao walihusika katika hili tukio, Mungu atanyoosha mkono wake na wale watu watakamatwa. Watu kutoka Mkonze.